ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Mwaipopo Television, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuendelea kunipa afya njema na kunipa neema kubwa ya Uislamu. Napenda nitoe tangazo hili la debate kubwa sana tunategemea kuifanya. Nimeombwa, nimefatwa, nimetumiwa SMS kutoka nchi ya Kenya, Nairobi, katika jiji la Nairobi, na mapasta watatu. Mapasta watatu wanasema wamenifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Nasema mimi nilikuwa Mkristo na sasa ni Muislamu. Wakaniomba na kutaka niwahakikishie usalama wao watakapofika Tanzania. Kusudio kubwa ni kuja kufanya mjadala wa amani, na pili kuja kuzungumzia umuhimu wa amani kwa mujibu wa Qur'ani na mujibu wa Biblia. Wakachagua mada, wakasema mada ya kwanza, wanasema wao kama tutawadhihirishia ukweli, wallahi wamesema wao watakubali Uislamu ni dini na wataufuata. Wao wamesema hawaji kubishana, wanataka waje tuwathibitishie ukweli. Mada ya kwanza wanasema wao kwanza shaka yao kubwa ni zidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Muhammad sio mtume kabisa, utume wake kapewa na nani? Mungu gani kampa utume Muhammad? Mada nzuri sana hiyo. Hiyo mada. Mada ya pili wakasema ni uungu wa Yesu Kristo. Kwa mujibu wa imani ya Kikristo, wao wanavyosema, sio mimi. Watakuja kuwathibitishia Watanzania kuwa Yesu ni Mungu aliye hai. Yesu ni Mungu kabisa. Msikilize hizo mada. Mada ya tatu watakuja kuthibitisha Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mungu? Ukristo ndio njia sahihi ya kumfikia Mwenyezi Mungu, na Ukristo ndio dini ya Mungu, na mitume wote walikuwa ni Wakristo. Wao wanasema watakuja kuthibitisha hilo. Mimi kwa sababu moyo wangu hauna hiana na mimi niko wazi, nikaongea na mwalimu wangu mmoja anaitwa Abubakar Kada, na tutamshirikisha Habibu Othman Mazinge kwa sababu hii ni dini. Dini haihitaji ubinafsi. Hii dini ni ya Mungu. Ukiwa ubinafsi basi itakuwa ni maslahi yangu, lakini kwa sababu ni dini, sio maslahi yangu, ni lazima tukaribishe wahubiri watakaokuja waje, watakaoona hapana, hatutawalazimisha. Nimepokea hivyo. Kwa hiyo nipende muone kwanza mababa askofu. Hawa ni maaskofu. Hawa ni maaskofu. Muangalie kwenye YouTube yetu, ni hawa hapa ndio waliotupigia simu, wakiongozwa na Pastor Ndacha. Wakiongozwa na Pastor Ndacha. Nafikiri kama mnavyoona, mmewaona hizo picha zao, hawa ndio tu watakao shiriki. Hawa hapa. Naam. Umeona eh? Kwa hawa ndio watakao shiriki. Sasa basi, pahala tutakutangazieni. Pahala na tarehe tutakutangazieni kesho Jumamosi, mahala, muda na siku, lakini mwezi huu wa saba. Mwezi huu wa saba. Kwa hiyo ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, tunaomba tukaribie siku hiyo, tuwe kwa wingi kabisa ili ukweli uonekane. Hawa ni maaskofu kutoka makanisa ya Kenya katika jiji la Nairobi. Na nizungumze, debate ni kitu cha kawaida duniani kote.
Sasa mtu asije akaleta ushamba wake, oh, wanataka kuvuruga amani. Duniani hakuna amani ilivurugwa na watu wa dini. Hili naomba mlijue, dunia nzima hakuna pahala palipovurugwa amani na watu wa dini, ila fitina za wanafiki kutaka kuvunja heshima za dini. Ukristo, Uislamu haujawahi kuvunja amani duniani na hata Tanzania au Kenya au Uganda. Wapi? Wanasiasa ndio wanaovunja amani. Amani ya Kenya haivunjwi na watu wa dini, inavunjwa na wanasiasa. Hakuna mchungaji wala askofu wala padri, hakuna shekhe wala imamu aliyevunja amani ya Kenya. Amani ya Kenya inavunjwa na wanasiasa wenye uroho wa madaraka, wanataka kulazimisha kufosi wao wapate ushindi na utawala. Kwa swala la amani haliwezi kuvunjwa na watu wa dini hata siku moja, hata dakika moja. Swala la amani linavunjwa na viongozi wa kisiasa walafi. Kwa mkutano huo utakuwa ni mkutano wa aina yake. Ni mkutano ambao kiukweli nafikiri miaka 20 hii toka ule tuliofanya Diamonds haujawahi kufanyika mkutano mkubwa kama huo. Wallahi nakwambia kweli. Na bingwa wa kuandaa midahalo Tanzania ni mimi Mwaipopo. Sipendi kujisifu, sitaki kujisifu. Lakini naeleza ukweli, kama sifa yangu ninayo, ninayo. Bingwa wa kuandaa midahalo, debate, mwanzilishi wa debate na midahalo ni mimi Mwaipopo. Kwa hiyo mababa askofu, mmelenga sehemu yenyewe kabisa. Mimi ndio niliandaa debate ile ya kwanza tulioifanya pale Diamonds. Nilikuwa ni mimi, Dr. Abubakari Kabunda au maarufu Dr. Kabunda, Hussein Msopa maarufu kama Sharifu Majini, Karama Tamim, ndio tulioandaa. Lakini kipaumbele na mtu kimbele mbele aliyekuwa alianzisha Wazolo ni mimi. Walilipinga sana baadhi ya wahubiri, kwambia hapana, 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 hapana. Debate ndio inaweza ikajenga ukweli. Tuwape nafasi wa Kristo waeleze na sisi tueleze. Alafu watu watachuja ukweli uko wapi. Umeona habari hiyo bwana? Tuwape nafasi watu watachuja ukweli uko wapi. Kwa swala la debate hapa ndio limefika, nina uwezo mkubwa wa kuandaa bila wasiwasi aina yoyote. Wale wagonjwa mnaosumbuliwa na maradhi ya kishirikina, kwanza acheni kupiga ramli. Acheni kupiga ramli. Acheni kufanya ushirikina. Na hili neno ushirikina tutakuja tutoe kidogo darasa lake. Watu wengi hawajui maana ya ushirikina, hawajui maana ya uchawi, hawajui maana ya uganga, hawajui maana ya dua, hawajui maana ya maombi, hawajui. Kwa iko siku biidhnillah insha Allah nitakuja hapa nieleze maana ya hayo mambo yote niliyosema. Ndugu zangu, watu wanalogwa, naona watu wanaokuja hapa. Na katika dhambi ambazo Mwenyezi Mungu wanadamu hata wasamehe siku ya Kiyama, kama mtu atakufa nayo hiyo dhambi, ni miongoni mwa dhambi ya uchawi, ushirikina. Hizi dhambi ni mbaya sana, ni dhambi mbaya mno. Kama utakufa unayo, na kama unaifanya dhambi hii, basi iache na utubu, ufanye toba ya kweli. Kama unafanya ushirikina na uchawi, mimi ningekushauri iache na ufanye toba ya kweli. Unaweza ukajikuta unaangamia bure, kwa sababu maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Wewe pima tu, angalie watu waliokufa, wenye mapesa yao, wenye madaraka yao, wenye kila kitu kizuri, watu wamesoma, wamesomeshwa, wamekufa. Sasa wewe usife we nani? Wewe usife we nani? La msingi na la maana ni wewe kujipanga na kuacha ushirikina. Sasa mafuta haya ni ile zeti zaituni original. Hii ni zeti zaituni original, inatoka Palestina. Labda nitofautishe, kuna zeti zaituni hii na kuna mafuta yanaitwa mafuta ya zaituni yameandikwa olive oil. Ile mabwana ni kwa sababu ya kula. Watu wenye matatizo ya cholesterol, watu wenye sukari, watu wenye pressure ndio wanatumia yale. Yale sio dawa. Sasa haya, hii ni dawa, ni tiba kabisa. Na ndio maana haya yana gharama sana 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 kuliko sana.
Mafuta haya chupa moja sisi tunakuuzia kwa shilingi 20,000. Sio tunauza, tunafanya tiba. Watu wanaombewa dua hapa bure, hawalipi. Hata mtu akiwa mbali anafanyiwa kisomo bure, halipi. Mtu anakuja hapa anatolewa jini bure, halipi. Ila tunachokupa mafuta haya ndio unalipia shilingi 20,000. Sasa niseme kuna watu wanajidanganya sana, nilikuwa naona hata kwenye mitandao ya kijamii humu. Ndugu zangu wa Afrika, hebu tubadilike, tunaonekana bado tuko nyuma ya wakati. Kuna mtu mmoja anarusha clip, anatengeneza limdoli moja linatisha, sijui mnaona. Alafu anasema mtu anahitaji utajiri basi atupigie simu. Utajiri sio mchezo. Yaani anamaanisha utajiri wa kichawi. Kweli wewe Muislamu au Mkristo, binadamu mzima mwenye akili timamu, unakula na kunywa, unatengeneza slogan kwamba watu wakufuate wapo uchawi wawe matajiri? Kweli? Badala watu waliologwa waje kwako uondolee matatizo, swala la utajiri ni wao na Mungu wao. Wewe unatengeneza mdoli, unawaambia kwamba mtu anayetaka pesa za Freemason aje kwetu. Wewe kweli uko sawa sawa? Hivi uogopi hata Mwenyezi Mungu ukifa? Sasa nataka leo watu nisikilize. Tena nisikilize vizuri sana. Swala la mtu kukwambia anakupa utajiri ni swala la uongo. Anayetoa utajiri ni Mwenyezi Mungu. Ila angesema tunakuondoshea matatizo. Kukuondoshea matatizo unabaki kama alivyotaka Mungu. Kwa sababu kazi kubwa ya wachawi na washirikina ni kuziwia riziki. Sio kama naeleweka. Wachawi na washirikina ni kuziwia riziki, kukufanya mwili wako unakuwa na nuksi na mikosi. Ndio kazi kubwa wanayofanya wachawi na washirikina. Sasa tunachokifanya si kukupa mafuta haya na visomo vyetu, ni kuondoa ule uchawi unaokufanya wewe usifikie malengo yako. Na katika maisha kuna mambo mawili. Kuna kupata riziki na kuna kupata maendeleo. Maendeleo na riziki ni vitu viwili tofauti mabwana, eh? Msivichanganye hivi vitu. Kuna watu wanapata riziki tu, hawana pesa ya maendeleo. Na kuna mtu anatafuta maendeleo ila riziki anapata. Sasa tunachozungumzia sisi ni maendeleo. Riziki au riziki kila mmoja wetu anapata. Hata ukinywa maji ndio riziki yako Allah amekukadiria. Kwa hiyo mafuta haya watu wengi sana wameshaharibiwa miili yao maofisini humo. Mtu maskini amesoma vizuri, anafanya kazi kwa kujituma, lakini bado ni messenger. Kazi yake kusambaza mafaili ofisini. Mtu maskini ya Mungu amesoma, kila anapoenda kuomba kazi hapati. Mtu amesoma anafanya kazi lakini haangaliwi hata kwenda kusoma kuongezwa cheo kidogo, haangaliwi. Mtu amesoma anatafuta kazi hapati. Kuwa na mikosi, kuwa na mambo ya ovyo hayaendi, huko ofisini unachukiwa, kila unalofanya wewe unachukiwa, kila unalofanya haliendi. Unaona tatizo la ushirikina uliofanyiwa, unapata maradhi yasiyotibika. Unaota usiku unashiriki tendo la ndoa, unaota usiku unalishwa chakula, maradhi yasiyotibika. Ukipata pesa haikai, ukikosa pesa ukienda kukopa kwa watu hawakupi, ila wewe ukipata pesa watu wanakuja kukopa unawapa. Kuchukiwa na watu mpaka wanao wanakuita mchawi. Maumivu makali ya miguu, miguu kuwa inawaka moto, mikono kuwa inawaka moto, kusikia ndani ya tumbo vitu vinatembea. Mtoto wa kike kuto kupata watoto, kufunga siku zako au kupata period isiyokoma. Kupendana na mumeo au na mkeo mkiwa mbali mbali, mkikutana utafikiri kila mmoja kaja na ndoo ya kinyesi. Hamuelewani. Hayo yote ni matatizo ya shetani. Kazi ya shetani ni kugawa watu. Ni kugawa watu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Tanzania wenzangu na mlioko nje ya Tanzania, mnaonisikia kwa lugha ya Kiswahili, anahitaji huduma ya mafuta haya, hii chupa ni shilingi 20,000. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Magomeni Kagera. Magomeni Kagera, ukifika kwenye petrol station ya Oilcom, basi nipigie simu hiyo hiyo unayoiona hapo. Tunafungua saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Watu wa dini zote wanakaribishwa. Watu wa aina yote wanakaribishwa. Wala hatuna ubaguzi kwa hilo. Na watu wengi wanapona na wanafanikiwa. Na wanatuletea mpaka zawadi hapa hapa. Mpaka zawadi tunaletewa. Kwa hiyo kuweni na imani na Mungu. Watu wa Ulaya na nje ya nchi ya Tanzania tunatuma kwa DHL.
Watu wa mikoani tunatumia mabasi, popote ulipo tunakutumia kwa basi. Na kuna mtu mwingine mpaka anajitahidi, analima, analima lakini hapati chakula. Analima kwa kujituma, hapati mazao. Anafungua kibanda au duka la maana auze, wateja hawaji. Wachawi wanafunga kichawi. Yaani kila unalofanya wana wewe tu. Watoto wako wote hawaolewi, wanabaki wanaziniwa tu. Watoto wako wote hawaowi, kila siku ugomvi wa watoto kwa watoto, baba na mama nyumbani. Hayo yote ni matatizo ya kishetani, ya kijini. Kwa hiyo mimi niwatake tu kwamba yeyote anayetaka mafuta ni shilingi 20,000. Lakini toe angalizo, kuna mtu ana maradhi ya muda mrefu, chupa hii haitomtosha, anatakiwa apate hii ya kupaka na hii anakuwa anakunywa kidogo. Hii ni zeti zetu nyuma bwana. Ukiweka hata ndani ya nyumba yako hakuna mchawi anayeingia. Kama unapiga njoo jaribu, ukiweka tu akilazimisha anaanguka. Au yachukua mafuta mmiminie mchawi uone. Na wengine wachawi wenu kwa maofisini mwenu momo, wengine mnalogwa na ndugu zenu. Mnalogwa na ndugu zenu. Ndugu analoza kisokolo kwinyo, anakuloga. Hataki kuona unafanikiwa. Sasa watu wanaologwa na ndugu zao, wewe njoo tu tukumbe mafuta, wala usiende kwa waganga ukapiga malamli ukaleta fitna. Hapana, acha. Mimi niwashukuru sana. Niseme hebu usiache kuangalia chaneli yetu, utapata mambo mengi ya faida. Sio lazima uje kwangu. Haya nayafanya sipigi debe. Kokote una hiari ya kwenda ulipopaamini kwamba hapa na kwenda ni sehemu sahihi, nenda. Mimi sipigi debe. Tiba yoyote duniani ni huduma, sio biashara. Naomba ili mlijue ndugu zangu wapendwa. Tiba yoyote duniani ni huduma, sio biashara. Shilingi 20,000 unaoilipa hapa, kuna mtu amekuja jana Masai hapa, ng'ombe zake zinakufa, mbuzi zina, Masai kaja hapa kutoka Chalinze huko, ana mifugo. Nikamwambia chukua chupa, amechukua chupa 8 juzi hapa. Leo kanipigia anasema, shehe, nimefika nyumbani nimepaka, kuna mambo nimeona ya hatari kabisa. Masai sema nimeona mambo ya ajabu kabisa. Sasa wewe ukianza kutubeza, kwa nini mnatangaza watu, nani atoe ushuhuda bwana? Sisi hatupo kwa ajili ya kutoa ushuhuda, kupanga watu wakawa wanatoa ushuhuda. Na kuna watu wengine hawataki mambo yao yaonekane. Wanakuja watu wakubwa hapa, watu wakubwa wakubwa wanakuja hapa kwa taarifa yako, watu wakubwa wenye majina mazito, tukikutajia utashangaa. Lakini lazima tuwe na siri. Siri ndio dini, kulinda utu wa mtu na heshima ya mtu na siri ya mtu, matatizo ya mtu. Na kama wewe ni tabibu, anakuja mtu maarufu au mtu wa kawaida, unatoa aibu zake, huyu anaumwa hii, wallahi unapata dhambi, na ni dhambi kubwa sana kutoa aibu ya mgonjwa. Na we Mungu atakudhalilisha kabla ya kufa, na ukishtakiwa ni kosa kisheria za tiba duniani. Hata daktari akikupima kuta una ukimwi, anatangazia watu ana ukimwi yule, ni kosa. Ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tunapatikana hapa, namba zetu za simu ndio hizo hapo nje, mtatumia WhatsApp. Ndani ya nchi utatupigia kwa namba ya kawaida tu. Watu wa mikoani tunatuma na basi. Niseme mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Bye bye, salamu alaikum.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.